Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa hapo kesho kwa muhula wa pili, mamia ya familia zilizopewa makao ya muda kutokana na athari ya mafuriko kaunti za Kisumu, Siaya na Homa Bay huenda zikakosa makao.
Na wengi wa wakazi hao wakishindwa pa kurudi kwani makao yao mengi bado hayakaliki.
Na Laura Otieno anaarifu zaidi kutoka Kisumu.
Katika shule ya msingi ya Ombaka, kaunti ya Kisumu, nyuso za wakazi hapa zinaonyesha wasiwasi unaowakumba, kwani kufikia Jumatatu zaidi ya familia 200 zitakosa makao wakati wanafunzi watarejea shuleni humu kwa muhula wa pili. Watu hawa walihama makwao wiki 2 zilizopita baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko yaliyohamisha watu wapatao 1,000 na kuharibu maelfu ya ekari za mashamba eneo la Ahero.
Nyumba zetu zimeanguka chini, sasa sijui tutafanyaje. Vile tutafanya na watoto. Kwanza mimi niko na mtoto wa grade 7 na mtoto wa grade 3 na wataanza shule kesho. Sasa tujui tutaenda wapi na watoto na watoto wataingiaje kwa shule.
Hali sawia ilishuhudiwa katika shule ya msingi ya Uhembo, kaunti ya Siaya, ambapo waathiriwa pia waliomba msaada kutoka kwa wafadhili ili wapate sehemu mbadala pa kuishi kuanzia Jumatatu.
Saa hii tuko vibaya juu hatujui penye tutaelekea kwa sasa. Shule zinafunguliwa na bado hatujui juu watoto mpaka wasome pia, na sisi pia kwa nyumba zetu bado imeharibika na maji.
Waziri wa Mawasiliano Eliud Owalo aliyezuru baadhi ya waathiriwa alibaini kuwa tayari serikali imetenga fedha za ujenzi wa miundombinu itakayosaidia kupunguza athari za mafuriko katika sehemu mbalimbali na kusaidia katika uhifadhi wa maji yatakayotumika kwa unyunyiziaji wa mashamba.
These floods, we are going to put dikes so that we can stop the floods from ravaging our farmlands. The floods can also be stored in dams so that during drought in January and February, it is now used for purposes of irrigation agriculture.
Waziri Owalo alizungumza katika hafla ya kutoa chakula cha msaada kwa waathiriwa wa mafuriko kaunti ya Migori. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.